Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, wimbo wa Quarantine ambao ni wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima ya Wasafi. Hapa nazungumzia Mbosso, Queen Darleen, Zuchu, Rayvanny wakiwa ndani ya wimbo huo. Ni kwamba wimbo huo bwana licha tu ya kuwa namba 1 on trending ndani ya upande hizi za Tanzania katika page ya YouTube ya Diamond Platnumz katika trending tab ya Tanzania, ni kwamba imekuwa namba 1 on trending, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba wimbo huu bwana umevunja rekodi, ambapo ni kwamba wimbo huo wa Quarantine ambao ni wa Diamond Platnumz ni kiukweli umefanikiwa kuingia katika trending katika sehemu tofauti tofauti duniani, na hii ni kama vile kwa mara ya kwanza kabisa wimbo huo bwana umeingia katika trending mpaka Marekani. So ni kwamba lengo linavyoonyesha kabisa wimbo huu hapa bwana ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa na akili fulani hivi kama Drake anavyofanya. Ni kwamba Drake anatoa ngoma ambazo zinakuaga na challenge, na zile challenges za dance challenges zinafanyaga wimbo unakuwa viral sana sana kwa sasa hivi, ukizingatia kuna huu mtandao ambao unafahamika kwa jina la TikTok na watu wengi sana wanapenda sana kujirekodi wakiwa wanacheza na kuposti video pande hizo. Sasa Diamond Platnumz naye pia amepita na idea kama hiyo, ndio maana amekuja na ngoma kama hii hapa ya Quarantine Dance, ambapo kulingana na muda huu hapa wa quarantine na pia vile vile ni kwamba kuna zile dance challenges ambazo zina run sana katika mitandao kama vile TikTok. Basi Diamond kutoa ngoma kama hii ilikuwa kiukweli ni genius idea. So kutokana na hilo basi ni kwamba ngoma hii hapa ya Quarantine bwana imeenda viral, imeenda viral worldwide, yani duniani kote. Na pia Diamond Platnumz ameingia katika mtandao wa TikTok na anafahamika kwa jina la D Platnumz. Hiyo tumeona baada ya yeye mwenyewe kuposti moja kati ya video akiwa anacheza ile challenge yake ya Quarantine Dance, alafu akaposti pale video ambayo ameiposti tayari kule TikTok. Kwa hiyo Diamond Platnumz naye pia ameingia katika TikTok, na ndio maana kama nilivyosema ni kwamba lengo la kutoa ngoma hii ni kuhakikisha kwamba inaenda viral TikTok, kwa sababu TikTok ni mtandao sasa hivi ambao una trend zaidi duniani, na moja kwa moja inakuwa rahisi sana kwake yeye kufungua mianya ya kupenyeza nyimbo zake kwenda worldwide, na hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba kwa Marekani wimbo huo bwana ni kwamba siku ya jana uliingia katika trending tab ya Marekani YouTube, ambapo ulikuwa tayari kipindi ulikuwa una kama views 800,000 tu na 79,000, ulikuwa namba 2 on trending Marekani. Hiki sio kitu cha mchezo mchezo. Ukiangalia kwamba Marekani kuna content creators wengi, kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuingia katika trending tab ya YouTube pande hizo za Marekani kiukweli hiki sio kitu cha kawaida, na Diamond Platnumz kiukweli amefanikisha swala hilo, na moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba hii hapa ni moja kati ya hatua nzuri sana ambazo amepiga Diamond Platnumz, yani katika zile madongo ambayo ameyatoa, basi wimbo huu hapa ni moja kati ya wimbo ambao kiukweli unaonekana kabisa kwamba utamfikisha mbali sana msanii huyu Diamond Platnumz, japokuwa watu wengi sana wanauona wimbo kama masiara masiara hivi, lakini hii ni bonge moja la ngoma ambalo kiukweli litafanya mapinduzi ya game ya Bongo Flava kuipeleka worldwide, yani duniani kwa ujumla. So ukiachana na trending, kuingia katika trending tab ya Marekani, pia wimbo huo bwana katika Sound City ulikuwa namba 1 katika Sound City Fresh, yani zile ngoma mpya kabisa za ambazo zilikuwa zinasimamiwa au zinapostiwa na moja kati ya media kubwa duniani pande hizi za Afrika na duniani kwa ujumla, inafahamika kwa jina la Sound City, ambao wana tunzo zao ambazo zinafahamika kwa jina la Sound City Awards. Quarantine bwana imeingia namba 1, ambapo namba 2 zilikuwa ngoma kama vile Eve Bounce ya Wizkid na watu wengine kibao. So ni kwamba kabisa kwamba hii hapa inaonyesha kabisa kwamba ngoma imeenda. Yani hiyo ni kitu ambacho ni fact, ngoma imekwenda. Na pia vile vile katika trending za pande kati ya moja kati ya media zile za streaming media, ni kwamba hii hapa ni media fulani hivi inafahamika, ni platform ambayo inafahamika kwa jina la Audiomack. Pande hizo za Audiomack bwana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa pia katika trending namba 1. Ilikuwa ni namba 1 Quarantine, ile ngoma ya Quarantine ilikuwa namba 1 on trending tab kule pande za moja kati ya streaming platforms ambazo zinatumika zaidi pande hizi za Afrika ambayo inafahamika kwa jina la Audiomack. Ukiachana na hilo bwana, pia vile vile ngoma hiyo upande wa Canada imeingia namba 26 siku ya jana on trending. Ilikuwa namba 26. Na pia vile vile moja kati ya katika kulikuwa kuna chart ambayo ilikuwa inaonyesha music videos ambazo zina trending duniani. Hii hapa bwana ilikuwa kwa upande wa hiyo ngoma ya Quarantine.
Namba 1 ilikuwa pia Tanzania, ilikuwa namba 1 on trending Tanzania YouTube, ilikuwa pia namba 1 Kenya na ilikuwa namba 1 Uganda. Kwa hiyo ngoma ya Quarantine ina trend Kenya, Tanzania na Uganda, yani East Africa nzima ikiwa ni namba 1. Hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Diamond Platnumz ameisha teka soko la huku upande huu wa Afrika Mashariki, labda sasa hivi anahangaika sasa kuteka soko la duniani. Pia vile vile ilikuwa namba 2 on trending pande za Qatar, ilikuwa namba 7 on trending pande za United of Arabs, namba 7 Saudi Arabia, ilikuwa namba 13 South Africa, ilikuwa namba 30 on trending Australia, na ilikuwa namba 33 on trending pande za Canada, na ilikuwa namba 40 on trending pande za Ufaransa. Kama nilivyokuambia kwamba pande za United Kingdom pia kule ilikuwa namba 44 on trending. Bila kusahau namba 40 ilikuwa United States. So hii hapa ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kama vile Diamond amefanya maajabu, in short. Amefanya maajabu, amefanya wonders kwa upande mzima wa kutoa ngoma yake hii hapa mpya inayofahamika kwa jina la Quarantine. Naam, ngoma hiyo bwana, kama nilivyokuambia ni kwamba kwa siku ya jana ndo iliingia mpaka namba 40 kule Marekani, ikiwa on trending tab ya YouTube. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz hakuishia baada ya kuona mambo hayo yote, baada ya kuona ngoma yake imekwenda kiasi hicho, basi moja kwa moja na yeye pia alitumia nafasi hiyo na kuposti screenshot ya wimbo huo na kisha akaandika caption ambayo ilikuwa inasema kwamba "Now you know what I mean when I said it's a worldwide hit." Akaweka pale emoji ya dunia, then akaandika kwamba "We are trending in America, quarantine moves, quarantine challenge" na vitu vingine kama hivyo, kisha akatagi kama kawaida watu wote ambao walihusika katika ngoma ile ya Quarantine, wakina Zuchu, Dam, wakina Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na wengine kibao, wakina Lavalava, yeah. So hiyo ilikuwa ni jana, lakini siku ya leo ngoma hiyo bwana imesogea, you know what I'm saying, imesogea kidogo kutoka kwenye namba 40 imesogea mpaka namba 39. Yani it means kwamba sio kwamba eti ndo ngoma labda inapoa, no, ni kwamba ngoma inazidi kuwa ya moto na inazidi kutrend pande za Marekani ikiwa namba 39. Na yeye pia Diamond kama kawaida lazima atoe update kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kawaida, kapiga screenshot then akaandika pale kwamba namba 39 on top 20 most popular video worldwide, yani ni namba 39 katika video 200 duniani ambazo ni popular. Yani kuna takwimu ambazo huwa zinaonyesha nyimbo 200 ambazo ni maarufu, yani popular, nyimbo maarufu 200 huwaga hiyo takwimu inatoka almost every day. Na katika takwimu hiyo bwana, katika upande wa YouTube ni kwamba Quarantine video ni namba 39, yani ipo katika zile top 50 ya ngoma ambazo sasa hivi zinaangaliwa zaidi duniani. Quarantine ipo namba 39 katika duniani, yani kwa ujumla. So akaandika pale hashtag malengo, hashtag QT challenge quarantine moves. Sasa hii hapa inamaanisha kabisa kama ameweka hashtag, ameweka pale hashtag malengo, it means kwamba ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekaa na wakaplani kwamba waachie ngoma ambayo inahusiana na quarantine na iwe ina associate zaidi na swala zima la dance, ambapo kwa sasa hivi ngoma ambazo zinakuaga na moves fulani hivi za kudance na nini, hizo ndo ngoma ambazo huwaga zina trend sana kutokana na kama nilivyokuambia hii blow up ya huu mtandao ambao mtandao mpya kabisa sasa hivi unaofahamika kwa jina la TikTok. So TikTok bwana ndo kitu ambacho mimi ninavyoona kwa uchunguzi niliofanya, nimejua kabisa kwamba hii ngoma imekwenda zaidi kutokana na issue nzima ya challenges ambazo sana sana huaga video zake zina trend au zinasambaa zaidi pande za TikTok. So hiyo hapo ni fursa ambayo Diamond ameiona, ndio maana akaja na hii kitu ya Quarantine Moves, Quarantine Challenge na ngoma hiyo hapo ya Quarantine, ndio maana sasa hivi ina trend sana dunia. Na ninavyoona hii ngoma sio kwamba eti itapoa labda itashuka, hapana. Hii ngoma inaonyesha kabisa kwamba itazidi kupanda juu kutokana na issue nzima ya response, yani watu jinsi wanavyo respond, wanavyo react na watu wanavyozidi kufanya hiyo challenge ya Quarantine Dance, hiyo Quarantine Dance Challenge inazidi kuenda mbele. Mmoja kati ya watu ambao wamefanya hiyo challenge ni pamoja na mtu mzima bwana msemaji mkuu wa klabu ya Simba Haji Manara, naye pia bwana ameonyesha moves zake pamoja na familia yake. Alikuwa na dance na nini na Diamond Platnumz akamposti pale Haji Manara akiwa anacheza ngoma hiyo ya Quarantine na akaandika kwamba "What a blessing."
What a blessing. Hakika sasa nimeamini umeanza lile tizi la kudance. Yani hiyo ilikuwa aliandika hivyo caption hiyo wakati ameposti video ya Haji Manara akiwa anacheza quarantine dance na familia yake. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii hapa, na kisha hakikisha bonyeza kengele inayotokea mbele ya subscribe button. So that's it. Hakikisha una like, una share na kucomment. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana, tukutane katika video inayofuata. That's it, your boy is out.